Mimi nyewe nikiwa na hela na watoa hapa siku ya birthday yangu nawapeleka mpaka Bujumbura, tunatoka huko tunaenda Madagascar, Amsterdam. Yaani hapa tu birthday ya siku moja niko Jolotana. Leo inaniuma hela yangu lakini siumii hivi ninavyo trend.
Chukua yachi. Chukua yachi.
Yachi gani?
Tunaenda Zanzibar tunarudi.
Nikakukose wewe kuogelea unajua wewe.
Wewe tumepigia photoshoot mwaka juzi.
Ah, hapo mwambie tumepiga kwenye yachi mwaka juzi, sio shida zangu.
Ah, sio kupiga picha, tunaenda Zenji afu tunarudi. Yaani tunaenda.
We, si niliwaambia nikawachangisha.
Kwenda na kurudi hiyo.
Tunaenda tunakula chakula cha usiku Zenji afu tunarudi.
Nifanye hivyo mimi Posh Queen alipata watu watatu na msichana na anakalio vile mimi. Si nitakuwa peke yangu kwenye royalty najiangalia na bahari. Aka.
Wewe na mwanangu siku ya Gigi amekupeleka mjini, baadaye utaona nini ma interview una delay.
Huyo atakagi mambo hayo.
Utabaki. Nani huyu?
Eh.
Amna wewe, kuna mtu asiyetaka kuondoka mjini Dar es Salaam hapa.
Biashara zote sasa zinataka kuondoka mwanangu.
Tizima picha mwanangu.
Chizi hata utaka kupiga picha atakimbia atajificha.
Blaza, unamwona GSM yule?
Eh.
Sasa hivi anataka kamera mwenyewe. Mama sasa alikuwa anakataa kamera.
Mm.
Mimi sasa hivi wala si. Anataka hizi. Yaani hizi ndio zinakupa life, zinakupa kula.
Ndio kwanza naitanulia mdomo. Ah. Wewe unaniona mbaya?
Ona koo vile ni bilioni moja.
Mbona utaona mengi hujasema bado.
Sina tatu tofauti ila mimi nazikata nazikimbia
Utasema bado nimekaa kama Michael Jackson.
Ah, unazikimbia lakini siku ukija kuionja
kimbia.
Eti sikimbie kuioja.
utatamani kuiacha. Ndio maana namwambia kwa sababu nikwambia kitu moja.
Naona kimbia
Utaona nitakuongezea kitu hata kwenye kazi yako unayoifanya. Siku naenda tu mjini utaona
Nyie leo sijui mmeninunulia tenga lile kapu la kuwekea hela, maana mimi leo mimi nina shughuli. Mimi nina watu. Nina watu jamani. Nataka kuamini leo ndo mtaona nina watu, nina vichwa.
kamera unajua tena
Marafiki zangu leo wote wanaambiwa walikuwa benki kumefungwa, wanaambiwa wao wako ndani wanatoa hela.
Anaondoka. Sasa watu wenyewe unaona kila siku tunakutana airport tunaposhusha watu wengine.
Tutibeka unaambiwa leo alikuwa pale benki anakwambia jikafunga milango yote, anakwambia haingii mtu atoki mtu anatoa hela birthday ya Gigi. Jonijo kasemaje? Leo mawigi anashusha bei wasichana wawe wengi kule, msipate shida. Wajinga. Eti wewe mzuri Gigi wangu, hata siutaki uzuri wa nini mimi. Mimi mbaya kwa makeup.
Maisha mchokonoa mmoja tunakula content hapa hapa. Hatuendi kudownload Insta tena.
Ah, tu yani tukata makubwa tu sasa hivi.
Swala la ubunifu.
Hapo hapo mama.
Katika watu ambao wanasifika duniani ni wabunifu. Ndio ambao wenye hela duniani. Ubunifu wa chochote kile dadangu.
Mimi ndo mbunifu.
Hongera sana. Eh?
Ametengeneza maua.
Huyu anataka ubunifu wake huyu.
Ila Ali, Ali.
Eh?
Mimi kwa kweli sikuficha huko ndani nimekaa nawaza kitu.
Nyie niambie kitu.
Angalia picha ilikuwa nzuri.
Kwa hiyo leo utalala.
Sema wewe ni leo nini?
Utalala huko.
Wewe umeniangania utakuja na nani tena nikwambie kitu, nikitoka hapo chini nasema haingii mtu atoki mtu. Na nawaambia walisema kama wewe ni Likimedia. Na naambia huyu ndio yule loja mastori, Kalima story. Yaani nawatambulisha identity zenu mtaogopa hadi na wanawake. Unajua wanawake wakishajua ndio Likimedia na kuogopa unaona eh?
Wanahisi tunategeshea maneno.
Mwenzangu aga.
Hata yule mama yule akwamba chini angenyanyua tu media yenyewe angeogopa.
Kesho mtu amfanyie vipele amwambie ana vipele kwenye mapaja online.
Yule hawa lazima kanijia kodi hao.
Mtu wa media tu anaogopa nyinyi. Tena wewe yaani wewe ulivyohesabu hata usijulikane, tafuta mtu ashike mic ile. Naongea na wewe sio simu.
Ya kwenye bia sasa hii.
Tajiri, si unajua una hela sasa hivi, una gari.
Watu wa media mnahangaika sababu anajua watu wa media tunataka mambo yake.
Nitoke wapi rafiki yangu, niko na kende tu hapa.
Gari la nini?
Hapo mtu unamchokoza mpaka anapanic
Tulia, wasiwasi.
Sasa gari tunaoteaga tu.
anaanza kuongea. Unaitwa nani?
Wasiwasi tu.
Achana mimi. Unafuta unaitwa nani?
Wasiwasi tu.
Mseke. Sasa mbona unanitukana? Basi tunafanikisha hapa.
Sema hichi tofauti yake sasa kibox unaweza kikasimamishwa dede hiki kikakusurprise.
Hicho ndio kinafanya mtu onekane.
Simu nikimpigia iko busy. Hapa ni anacheki.
Hiki tunachovaa gamasha. Na mimi.
Pale pazuri pale.
Hiki yani hiki kwanza hiki kikuchapa nacho ndio chumbani mtu ameenda kudanga danga kazingua. Mfano ndo mtu oh naua wewe.
Ningepinda kweli.
Kwenye vichawi.
Mimi nyewe nikiwa na hela na watoa hapa siku ya birthday yangu nawapeleka mpaka Bujumbura, tunatoka huko tunaenda Madagascar, Amsterdam. Yaani hapa tu birthday ya siku moja niko Jolotana. Leo inaniuma hela yangu lakini siumii hivi ninavyo trend.
Chukua yachi. Chukua yachi.
Yachi gani?
Tunaenda Zanzibar tunarudi.
Nikakukose wewe kuogelea unajua wewe.
Wewe tumepigia photoshoot mwaka juzi.
Ah, hapo mwambie tumepiga kwenye yachi mwaka juzi, sio shida zangu.
Ah, sio kupiga picha, tunaenda Zenji afu tunarudi. Yaani tunaenda.
We, si niliwaambia nikawachangisha.
Kwenda na kurudi hiyo.
Tunaenda tunakula chakula cha usiku Zenji afu tunarudi.
Nifanye hivyo mimi Posh Queen alipata watu watatu na msichana na anakalio vile mimi. Si nitakuwa peke yangu kwenye royalty najiangalia na bahari. Aka.
Wewe na mwanangu siku ya Gigi amekupeleka mjini, baadaye utaona nini ma interview una delay.
Huyo atakagi mambo hayo.
Utabaki. Nani huyu?
Eh.
Amna wewe, kuna mtu asiyetaka kuondoka mjini Dar es Salaam hapa.
Biashara zote sasa zinataka kuondoka mwanangu.
Tizima picha mwanangu.
Chizi hata utaka kupiga picha atakimbia atajificha.
Blaza, unamwona GSM yule?
Eh.
Sasa hivi anataka kamera mwenyewe.
Sasa alikuwa anakataa kamera. Mwite sasa hivi wala si. Anazitaka hizo. Yaani hizi ndio zinakupa life, zinakupa kula.
Ndio kwanza naitanulia mdomo. Ah. Wewe unaniona mbaya?
Ona moyo ile ni bilioni ngapi?
Mbona utaona mengi hujasema bado.
Sema tatu tofauti ila mimi nazikataa nazikimbia
Utasema bado nimekaa kama Michael Jackson.
Ah, unazikimbia lakini siku ukija kuionja, utatamani
kimbia.
Eti sikimbie kionja.
kuiacha. Ndio maana naambia kwa sababu nikwambia kitu moja.
Naona kimbia
Utaona itakuongezea kitu hata kwenye kazi yako unayoifanya. Siku naenda tu mjini utaona
Nyie leo sijui mmenunulia tenga lile kapu la kuwekea hela, maana mimi leo mimi nina shughuli. Mimi nina watu. Nina watu jamani. Nataka kuamini leo ndo mtaona nina watu, nina vichwa.
Peleka mbele unajua tena wale watu wakubwa.
Marafiki zangu leo wote wanaambiwa walikuwa benki kumefungwa, wanaambiwa wao wapo ndani wanatoa hela.
Wanajipeleka. Watu wenyewe unaona kila siku tunakutana airport ninaposhusha watu wengine.
Tutibega unaambiwa leo alikuwa pale benki anakwambia kafunga milango yote, anakwambia haingii mtu atoki mtu anatoa hela birthday ya Gigi. Jonijo kasemaje? Leo mawigi anashusha bei wasichana wawe wengi kule, msipate shida. Wajinga. Eti wewe mzuri Gigi wangu, hata siutaki uzuri wa nini mimi. Mimi mbaya kwa makeup.
Maisha mchokonoa mmoja tunakula content hapa hapa. Hatuendi kudownload Insta tena.
Ah, tu yani takata makubwa tu sasa hivi.
Swala la ubunifu.
Hapo hapo mama.
Katika watu ambao wanasifika duniani ni wabunifu. Ambao wenye hela duniani. Ubunifu wa chochote kile dadangu.
Mimi ndo mbunifu au?
Eh?
Anatengeneza maua.
Huyu anatengeneza ubunifu wake huko. Eh?
Mimi kwa kweli sikuficha huko ndani nimekaa na watu.
Nyie niambie kitu.
Angalia
Sema wewe ni leo nini?
Utawala huu.
Wewe umeniang'ania utakuja na nani tena nikwambie kitu, nikitoka hapo chini nasema haingii mtu atoki mtu. Na nawaambia reception kama wewe ni Rick Media. Na naambia huyu ndio yule loja mastori, kalima story. Yaani nawatambulisha identity zenu mtaogopa hadi na wanawake. Unajua wanawake ukijua ndio Rick Media na kuogopa unaona?
Wanahisi tunategeshea.
Sasa kuaga. Kesho mtu amfanyie vipele amwambie ana vipele kwenye mapaja online.
Angenyanyua tu media yenyewe angeogopa.
Mtu wa media tu anaogopa nyinyi. Tena wewe yaani wewe ulivyosambua yaani usijulikane, tafuta mtu ashike mic ile. Naongea na wewe sio simu.
Sasa hii.
Tajiri, unajua una hela sasa hivi, una gari.
Mtoni wapi rafiki yangu na Kenya tu.
Gari la nini?
Sasa gari tunaoteaga tu.
Wasiwasi.
Unaitwa
Achana unafuta unaitwa na Useki.
Wasiwasi tu.
Sasa unatukana basi tunapandikiza hapa.
Sema hichi tofauti yake sasa kibox unaweza kikasimamishwa dede hiki kikakusurprise.
Hicho ndio kinafanya mtu onekane.
Iko busy. Hapa ni
Hiki tunachovaa gamasha. Na mimi. Hiki yani hiki kwanza hiki kikuchapa nacho ndio chumbani mtu ameenda kudanga danga kazingua. Mfano ndo oh naua wewe.
Kuna kichawi.